Vitabu vya dini vinasema upole ukizidi ni dhambi, na vitabu hivyo hivyo pia vinasema Mungu aliwaonya sana Sodoma na Gomora, lakini hawakumsikia. Unajua alifanya nini? Aliamua kutumia nguvu kuteketeza nchi nzima. Sasa na wao umewanyenyekea sana, inatosha. Futa machozi, tuingie vitani.
Shemeji, kumbe wewe karibu.
Asante.
Ila shemeji, juzi ulipokuja mmegombana sana na James, akakukataza kuja nyumbani. Sasa nahofia kisije katokea hicho hicho tena, kujumlisha na leo hajaenda kazini. Mimi sipendi mgombane.
Shemeji, sikiza. Dada yake na James ni mke wangu mimi. Kwa hiyo hapa sina mipaka. Muda wowote naotaka mimi naingia na kutoka. Cha kukutoa tu wasiwasi. Mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka pumzi yangu ya mwisho. Mpaka nijue mbivu na mbichi. Twende.
Kulikoni? Wewe juzi tu mume wangu kakufukuza hapa na amekwambia usirudi tena. Haya, kilichokufanya urudi kitu gani? Umeleta umbea mwingine?
Nimekuja kuongea na mwanaume mwenzangu, sio wewe.
Umekuja kuongea na mwanaume mwenzako. Haya, unaweza ukaenda. Toka nyumbani kwangu, sikutaki.
Na sasa hivi mmiliki wa nyumba.
Yes! Si!
Kuna nini mke wangu?
Toka nje, njoo uone vituko huku.
Shemeji, nilishakwambia mara ya mwanzo na mwisho kufika hapa nyumbani kwangu. Umefuata nini leo?
Labda tuzungumze kama wanaume.
Nakuomba utoke. Nakuomba utoke nyumbani kwangu, sihitaji maelezo. Leo nimeamka vibaya.
We James, mtu kakwambia amekuja amuongee aishi. Sasa umsikilize walau.
Sina muda wa kuongea na huyu. Nilishamwambia nyumbani kwangu hiyo mwanzo na mwisho kuja hapa. Nakuomba utoke.
Anabweka. Ongea na simba mwenzako sasa.
Dada, karibu.
Kumbe unajua kuwa mimi ni dada yako eh? Kama unajua mimi ni dada yako, umethubutu vipi kumfanyia unyama shemeji yako? Mume wangu, yale maneno uliyokuwa unaniambia nilikuwa najua we ni muongo. Leo nimekuja kuthibitisha mimi mwenyewe.
Bweka tena.
Wewe kumfukuza shemeji yako kama mbwa? Wa kumfukuza shemeji yako kama humjui James? Hiyo roho ya kikatili unaitoa wapi?
Anampotosha ni huyu mwanamke.
Alafu kitu kingine, napata taarifa za juu juu tu kuwa umeongeza mke mwingine, alafu bila kutushirikisha sisi familia yako. Inakuwaje?
Dada, lakini ile sio swala la kuzungumzia hapa. Na isitoshe wewe ndio umekuja kwa mara ya kwanza nyumbani kwangu. Mimi nilikuwa naomba hili swala labda tuingie ndani tukae tulizungumze ili ujue kinachojiri.
Huyu jamaa, mbona ueleweki wewe?
Kwa hiyo tutoke au tuingie ndani, wake ueleweke kote kote yani. Mara otoka, mara ingia. Tushike lipi sasa?
Wifi, juzi shemeji amekuja hapa akamwambia James, nimemkuta mwanamke wako yuko baa anagombana na wahudumu kisa mwanaume. Yote 9 10. Hayo ni maneno ya kuambiwa. Akaletewa mpaka ushahidi aliorekodiwa. Kakataa katu katu kuangalia.
Na ushahidi ninao.
We wifi, hebu achana na haya mambo ya simu. Dilini na haya mambo ya mke wa pili.
We. Tena ishia hapo hapo. Mimi wifi yako.
Kama mtu vile.
Nakuuliza mimi wifi yako tena ukome. Sina wifi kama wewe. Shetani mkubwa wewe. Ulimi nje kama mbwa wifi. Mume wangu, toa hiyo simu tuangalie sisi uthibitisho.
Hizi hapa.
Hichi ni nini? Mume wangu, hichi ni nini? Tena sasa zipo mbili, moja kwa wapi? Nakuuliza. Nauliza hichi ni nini?
Wifi, nilisema mimi dilini na mambo ya mke wa pili, achaneni na haya mambo ya simu. Haya, kiko wapi?
Kapanda mume wangu. Yaani umeamua leo kuja kunizalilisha mbele ya watu, si ndio eh? Mbele ya kaka yangu. Hivyo ni mwanaume wa design gani wewe? Na kwanza ni mwanaume wa design gani?
Mambo gani sasa? Yaani kila mtu anaangalia jinsi unavyonifanyia hivi.
Tunazalilishana. Wale waliponizalilisha kwa ni vidogo. Umenizalilisha mbele ya ndugu zangu kule.
Mambo gani sasa? Kwanza usione na kunyamazia ukazani na kuogopa. Kule nilidondosha kinga hizi mbili. Haya, wewe ulijuaje kama kinga zinakaa tatu? Tangu nimekuoa sijawahi kutumia kinga hata siku hii, hata siku moja. Haya, kinga umejuaje kama zinakaa tatu?
Tena ishia hapo hapo. Usitaki kubadilisha mada, sijui unanielewa vizuri. Twende nyumbani.
Kapanda nakupigia simu toka juzi upokei. Na nilishakwambia kabisa mimi kule nadaiwa kodi. Na hivi unavyoona mimi nakaa kwa shoga yangu. Lakini hujanipokelea simu. Na huyu ni nani?
Uende na si uende.
Dada, nikuulize wewe, kwani wewe ni nani?
No. Mimi naitwa Angel. Ni mpenzi wake na Kapanda. Ndani ya mwaka mmoja na miezi sasa. Kwanza kabla ya yote nikuulize ni nani?
Mimi kwa jina naitwa Sara. Ni mke wa Kapanda. Toka nimefunga naye ndoa ni mwaka wa 4 sasa.
Mke?
Ndiyo mke wake. Kapanda. Huyu ndo mwanamke mliotumia na zile kinga eh?
Kinga?
Ina maana wajifanya huelewi, si ndio?
Kinga gani? Nina mwaka mmoja na miezi na huyu Kapanda hatujawahi kutumia kinga hata siku moja. Okay, nimepata jibu. Kwa hiyo wewe Kapanda unatupangilia sisi au sio? Wewe unatuweka mafungu mafungu. Sasa nisikize nikwambie. Sina muda wa ugomvi leo.
Dada, haipasi kuongea sana. Sababu wewe huna uchungu kama nilionao mimi.
Sasa sikiza nikwambie. Unavyoniona hivi, unione kwa mara ya mwisho na mara ya kwanza kwako. Nyumbani kwangu nisikuone hata siku moja ukipakanyaga. Nisione simu zako, nisione meseji zako. Yaani pale kwangu pale upone kama kituo cha polisi na mvuta bangi. Sijui umenielewa? Mtu mzima usiyekuwa na akili wewe. Mwili mkubwa afu akili hata huna.
Hela huna, akili huna. Pumbavu mkubwa. Sasa nisikuone na nisikuone ukinifuatilia fuatilia. Na hisi umenielewa. Mpumbavu mkubwa.
Happy. Ni nani aliyemfungulia geti shemeji?
Mimi hapa.
Lakini unakumbuka vizuri kwamba mara mwisho nimemfukuza shemeji hapa mbele yako. Sasa hiyo nguvu ya kumfungulia geti shemeji umeitoa wapi?
Hivi James, una akili kweli wewe? Mtu kaacha familia yake, kaacha kazi zake, kaja kwa ajili ya kusuluhisha mambo ya familia yako. Afu hicho unachotaka kuongea kweli?
Hivi kati ya mimi na shemeji ni nani anastahili kumsuluhisha mwenzie?
Wewe hapo. Ndio maana katoka alikotoka kwa ajili yako.
Shemeji yule ni mtu mzima. Sasa na utu uzima wake wote ule shemeji yeye ni wa kutembea na kinga mfukoni. Unajua kuna wakati huwa nikiongea unaona kama nakuonea. Tena wakati mwingine unaona kama sikupendi. Sasa basi, ninachokuomba iwe mwanzo na mwisho kumfungulia shemeji geti. Na hata ikitokea mimi sipo nyumbani, nisije nikamkuta hapa nyumbani kwangu.
Yaani mume wangu bora tu umwambie ukweli. Maana amekuwa kihelehele humu ndani. Mtu mwenyewe kapewa siku chache tu za kuishi, lakini kawa kiburi. Akiambiwa fanya hivi, anafanya hivi. Acha hichi, anafanya hivi. Kwanza mume wangu, bora tu umfukuze hapa. Maana hizo siku chache ambazo ulizompa za kuishi hapa, naona taa zikaribii. Tuondolee nuksi.
Tena wewe ndio unyamaze Flora. Usijione kwamba wewe ndio uko sahihi sana kuliko mwenzio. Maana kwenye mambo ya wenzio unayaweza. Ila linapofika jambo lako, yani hata mgonjwa aliyeko ICU ana afadhali.
Kwa hiyo wewe James, ninavyokuambiaga naumwa, unahisi na kuigizia eh? Au nakudanganya?
Basi samahani mke wangu. Nisamehe sana kwa hilo. Juzi ulikuwa unaumwa. Haya, tuambie umepona saa ngapi na umetumia dawa gani?
Hmm?
Hujasikia, unataka nirudie?
Hata hivyo mume wangu umechelewa kwenda kazini. Nenda kazini kwanza. Ukirudi tutazungumza yote haya.
Ukisikia harakati za pimbi ndo hizi. Yaani mtu akikuona unavyonengeneka humu ndani, atasema una jambo la maana. Umeweza swali moja tu chali. Shoga yangu, una kazi.
Epi. Nitakuja kukufanyia kitu wewe utakao kanisahau katika maisha yako yote. Hujajua vizuri upande wangu wa pili eh? Mpumbavu wewe.
Nilijua tu huo mdomo wako huo hauwezi kumpumzika kuombaomba vitu vya watu. Na ndio maana nimenunua hichi kinywaji ambacho wanyaga wajawazito.
Hivi wewe Judy, siku hizi umekuwa mwanasayansi eh? Yaani kabisa unajua hichi kinywaji mama mjamzito atakiwa kunywa. Hichi kinywaji mama mjamzito anatakiwa kunywa, si ndio?
We mama, acha ubishi. Imeandikwa hapa, hairuhusiwi kunywa wajawazito na wanaonyonyesha. Uelewi nini hapa?
Leta juisi hiyo. Lete bwana. Ah. Watu mnatembea na vitu vizuri hivi afu hata tusinywe hata kidogo. Haya. Chukua.
Bwana, wewe vipi? Unamtumbulia macho hivyo vipi?
Mama, leo asubuhi naona umeamka una uchovu uchovu hivi, umechoka choka. Nikaamua nikununulie energy, maana wanasema ukinywa energy unakuwa unajisikia vizuri. Ndani ya dakika 10 tu utakuwa uko sawa.
Nafurahi sana kuona mwanangu walau atajali kuhusu mimi. Lakini Judy mwanangu, mi siwezi kunywa hiyo, hainifai.
Mama, kwani sikufai? Au kwa sababu nimekununulia mimi? Angekununulia mtu mwingine ungekunywa, si ndio?
Hapana Judy mwanangu. Umesikia? Mimi ningekunywa. Lakini kwa hali niliyokuwa nayo sasa hivi siwezi kunywa kwa sababu mimi ni mjamzito. Na hii itahatarisha afya ya mtoto na kwangu pia. Hata wewe hutakiwi kunywa, sio nzuri kwa afya. Umenisikia? We Judy. Judy!
Nimekuelewa mama, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Hai.
Baba, lile swali tulilokuwa tunalihangaikia muda mrefu, leo nimepata majibu yake. Tena kiurahisi sana.
Ni swali gani hilo mwanangu?
Unakumbuka mara mwisho mimi na wewe tuliongea nini?
Hapana, sikumbuki kitu. Naomba unikumbushe.
Tulikuwa tunajiuliza ni mwanamke yupi mwenye mimba na mwanamke yupi ambaye hana mimba.
Ewa, nimekumbuka.
Sasa leo nimeenda dukani, nimenunua energy. Nimefika hapa nyumbani, mama mdogo Flora ameniomba, mimi nikampa, amekunywa. Nimefika ndani, nikaamua kwa nini nisimpe mamangu. Nikampa, mama akaniambia asante, lakini hii hapa haturuhusiwi kunywa sisi wajawazito, hata kwa watoto sio nzuri kwa afya yao. Sasa kwa nini mama amekataa mama mdogo Flora amekunywa wakati wote wana mimba? Moja kwa moja hapo nikapata majibu. Mama mdogo Flora hana mimba, mamangu ndo ana mimba.
Judith mwanangu, una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo.
Okay, sawa. Nashukuru kwa taarifa. Na kuomba unitie huyo mamako mdogo. Mwambie nikute huko nje kwenye kivuli.
Dada we.
Haya. Kulikoni umekuja juu juu kama moto wa kifua, ehe? Una shida gani?
Naona umeingia kwenye anga zangu. Na hakuna aliyeingia kwenye anga zangu akatoka salama. Unaitwa baba kule.
Huyo babako ananiitia nini?
Sasa unaniuliza mimi? Nenda, ukisharudi ndio utajua nilikuwa namaanisha nini.
Yupo wapi?
Zunguka huko nyuma ya nyumba utamkuta.
Tangulia anakuja.
Nimeitwa mimi au wewe?
Mtoto mwingine sijui akoje.
Flora mke wangu, umeanza lini kutumia energy? Na kwani utambui kwamba energy ni sio nzuri?
Hapana mume wangu. Mimi nimeonja tu kidogo. Nilivyohisi na harufu mbaya nikaachana nao, wala sikunywa.
Basi sawa. Nakuomba usitumie tena energy. Na hii ni kwa faida ya mwanangu pamoja na wewe. Kwa mwenyewe unaijua hali yako.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Nadhani unaelewa kiasi gani na malengo na wewe.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Mama yangu, mama wa kambo. Imekaje hiyo? Iko fresh. Tamu eh?
Nimeenda nimerudi. Haya, kiko wapi?
Hapo kwambia usifuatilie mambo ya watu wazima, huyawezi, lakini hata usikii. Mwenyewe ukajinadi hapa, enda sijui ya nini. Haya, nimerudi mzima. Na nilishakwambiaga usipende kunifuatilia mambo yangu, huyawezi, usinifuatilie. Wewe ni mtoto mdogo sana, ndio kwanza na miezi hiyo miwili duniani, unataka kushindana na sisi wazee wa miaka 49. Huniwezi. Mamako karukaruka humu ndani yamemshinda, kaniweza? Alafu wewe utaniwezaje? Labda
Sawa, umenishinda hiyo. Umebakia mchongo huo mmoja. Ukitoboa huo kule mwanamke.
yaani mtoto una maneno kama sijui kitu gani, una mdomo mrefu kama chuchunge. Haya, una mchongo gani?
Dr. Charles.